Naona watu wamepanic. Kwa nini mna panic? It's too early. Bashatir hata bado hajaanza. Hiyo anayofanya ni warm up. The game, kivumbi chenyewe kiko njiani kinakuja. Wakati alikuwa yuko Nairobi, mlisema ho, mbona ingi mashinani? Amekuja tu juzi amegusagusa hapa na pale, kimenuka. Saa hizi kwa mitandao yote, ukiingia Facebook, TikTok, WhatsApp groups, anayezungumza ni Mheshimiwa Mbarak Bashatir. Mukae mkao wa kula, kitanuka, kitaeleweka. Alafu one thing with Honorable Mbarak Bashatir, he is an independent leader. Asikizi mtu, haambiwi na mtu, hapelekeshwi, hakomandiwi, anafanya kazi kulingana na akili yake. Viongozi wengi wenye tuko nao hapa Mombasa wanapelekeshwa, wanaambiwa cha kufanya. Kwa sababu gani? Walisaidiwa wakati wa kampeni. Viongozi wengi hapa Mombasa, ma MCA, ma MP, ma senator, kampeni walifadhiliwa kuanzia mwanzo hadi mwisho. So walipokuwa elected wakaingia kwenye ofisi, wanapelekwa kabro, pesa za kabro hazionekani, pesa za basari hazionekani, za empowerment hazionekani, tenda wanapatia wale watu waliowafadhili. Nyinyi wapiga kura mnakaa kama rubber stamp, lakini wenye kusema wako kando, mabosi wenye kucontrol, wenye kupeleka watu kama remote. But mwangalieni Bashatir, kichwa chake chenyewe akijua mwenyewe, akili zake wazijua mwenyewe, haambiwi left wala right, yeye anasikiza watu wa Kisauni. Jamani, jivunieni kuwa na kiongozi kama huyo, kiongozi ambaye anawasikiza nyinyi, anawafanyia ninyi, haambiwi na mtu, habebwi. Hii tabia ya viongozi kubebwa ndio inafanya mpaka sisi hatupati maendeleo. Kudos Bashatir, kudos, you are such a very good clean heart leader that Kisauni constituency should be proud of you. Keep working, keep the fire burning. 2027 inshallah, God willing, kitaeleweka. Tutabanana hapa hapa mpaka kieleweke. Huu ni mwanzo na mwisho watauona. Chawa 001 hapa, the one and only. Photocopy hayuko na hajazaliwa. Acheni tantarira nta tantarira mpwi kichukunchuku mpwa, anavyosema Digida. Alafu bwana mheshimuni Sabrina. Sabrina bwana, mimi namheshimu sawa. Sabrina mimi namheshimu kwa kitu hiki, vile amesimama na mimi kwa kesi, vile amekufa na mimi. Wakati mimi kile kitendo kilinitokea, watu wote nyinyi mliniacha, mlikuwa wao mnasema pole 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 kwa mitandao, lakini Sabrina alikuja mpaka hospitali akanichukua, akaniambia Bruce, usiende kwako, usiende kwako, watakufuata tena. Akanichukua akanipeleka kwake, akarisk maisha yake ya watoto wake na bwanake. Nimekaa kwake, nyumba nzuri, one bedroom, iko na TV, iko na chakula, iko na kila kitu. Kula ni yeye, chai, breakfast, lunch ni yeye. Nikiitwa kwa DCI kwenda kuandikisha statement, gari yake ndio inatumika kwa mafuta. Watu wanaongea sasa walikuwa wapi? Sawa, pengine ushanitumania pesa yako nini. Mimi kuomba iko kwa damu, kuomba ni blood nature yangu. So usishtuke nikikuomba asubuhi, nikikuomba mchana, nizoee. Si laana, ni career yangu. Kuomba ni career yangu, ni kitu nimezoea toka niko mdogo. Naomba tu, nimeishi kwa kuomba, navaa kwa kuomba, siasa yangu nafanya kwa kuomba. Sasa nisipoomba nitakula wapi? Nisipoomba nitafanya nini? Sina kazi, sijaandikwa port, sijaandikwa wapi, sijaandikwa ofisini, nitafanyaje? Nitaomba. Kwa hiyo kama kuna vile nilikuomba, isiwe ati ndio kitu kikubwa. Mimi kuna watu hapo wamenifaa zaidi ya kuwaomba. So mheshimuni AA, mheshimuni Sabrina, msiwaguse. Na HOH pia mumheshimu. HOH mkimgusa na japo oh, natoka huku niliko naja huko Mombasa. HOH na japo na Sabrina Walele, we tafuteni pa kwenda. We Rana, jishikililia. Nani amenituma? Mimi nakakutumwa huku kwenye niko, eh? This is my bedroom. This is my bedroom.
This is my bedroom. This is my bedroom. Sasa niko katika position ya mtu kunituma kweli? Rana. Mimi najituma. Na niko na watu wangu ambao
Campaigners wa Mombasa, acheni kujitia aibu. Acheni kushinda huku mumekampenia ODM na UDA. Sote tunajua ODM na UDA imekufa. Acheni kushinda mkilazimisha wananchi waone mahali hawataki kuangalia. Mombasa tumechoka kubeba ODM kwa mgongo. Tumechoka kubeba cartels kwa mgongo. We want a change, another party. Tumeelewana? Na ndiyo maana mnaojiita presidential coordinator, sijui watu wa kina SG, sijui nini, hata mkije hivi mkizungumza hakuna wa kuwasikiza, kwa sababu we are sick and tired. Safari hii tutapigia watu kura hata kama watakuwa na chama kina nembo ya punda, bora tumuingize ndani. Lakini ODM na UDA, Coast Region kufa. Coast Region imekufa, labda mungojee huyo mtu wenu wa kurig aje awarigie, lakini this time tutasimama kwa every polling station kuguard our votes. Polisi mtakaowalipa, my friend, tuko na wao safari hii tutatoa na matumbo. Mumeelewana? Safari hii tunapigia private candidate ambaye amesimama peke yake ama vyama vingine, but ODM na UDA, we are done.